Ukraine na Urusi wameendelea kupambana kwa mashambulizi ya anga kwenye pwani ya Bahari Nyeusi saa chache baada ya mazungumzo ya moja kwa moja kati yao kushindwa kufikia hatua yeyote. Jeshi la Urusi lilifanya shambulizi kubwa la ndege zisizo na rubani katika bandari ya Odesa ya Ukraine na kuwajeruhi takribani watu wanne na kusababisha moto na uharibifu katika eneo la kihistoria ambalo ni sehemu ya urithi wa dunia wa shirika la UNESCO. Kwa mujibu wa gavana wa mkoa huo Oleh Kiper, mashambulizi hayo yameathiri pia soko maarufu la Privoz mjini Odesa. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kupitia mtandao wa Telegram amesema Urusi ilirusha droni 103 na makombora 4 katika mashambulizi hayo ya usiku. Naibu Waziri Mkuu Oleksiy Kuleba alieleza kuwa mashambulizi hayo yalilenga miundombinu ya kiraia kama bandari, vituo vya usafiri na maeneo ya makazi. Hii ni TMC News Updates Mataifa. Mimi ni Jacqueline Masawe. Endelea kutufuatilia kwa kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapozipakia hewani.